Watu hoyo. Kifundo maskini bye bye ndugu yangu. Hey. Kataka ni hatari baba.
Unajua Itutu unanifelishaga sana. Yaani wewe macho yako hayawezi kuona mbali.
Yaani macho yangu mimi yasione mbali haya. Unataka kuniambia yana autofocus ya?
Pale hela hamna. Yaani pale msaada na sisi pale hakuna. Yule tapeli na matapeli ndo walivyo. Wataanza sasa na account benki, si mwanasheria, si zile setting mimi nazijua. Mimi mtoto wa mjini.
Wewe Kifundo, mimi nimekuzoea ndugu yangu. Wewe hauna imani hata kidogo yani. Hauna imani na mwanadamu hata kidogo. Unataka kusaidiwa, hutaki kusaidiwa. Sio unataka maisha gani ambayo uishi?
Wewe muonekano wake unauona. Asha kuona biashara wewe. Yule akutupa sisi hela. Yule akutubadilisha sisi maisha yetu sisi. Yule.
Unataka kubadilishe nani wewe? Maana unataka tubadilishwe, wewe bado unataka kung'ang'ania tuishi huko huko. Umezoea maisha ambayo unaishi.
Yeye mwenyewe anataka kubadilishwa, atubadilishe sisi.
Kwa hiyo unafurahia maisha ambayo tunaishi.
Haya ndo maisha yetu sisi. Kwenda asubuhi Karume kupointi kazi, kuzurura kuuza, shughuli imeisha.
Wewe kama umezoea shauri zako. Kama umezoea
Pale ndugu yangu pale unapoteza muda.
haina shida. Endelea na dharau zako.
Uko unacheka cheka tu pale nini kwenye meno. Hamna hela pale.
Haya bwana.
Umejimaliza mwenyewe. Wewe ulikuwa sema chuo, kwa akaunti ipo, oh si
Sawa.
wewe Karume tu.
Macho na masikio.
Sasa kaka, naona hapa kila kitu kiko tayari. Kila kitu naona kiko sawa. Sasa naomba unipe 2 days.
Sawa.
After 2 days kila kitu kitakuwa tayari, pesa itakuwa tayari kwenye akaunti yako.
Asante sana dada. Nashukuru sana. Mungu akubariki akuongezee.
Amina, usijali, nitakusaidiana.
Yaani sawa, upate zaidi ya hizi ambazo uko nazo kwa sasa.
Asante. Sasa na imani mambo ya kazi yashakuwa vizuri, hata mapenzi hayatakusumbua tena. Na Mungu atajalia utapata mke sahihi kwako.
Sidhani dadangu kama swala la mapenzi nalifikiria tena. Yaani hicho kitu hakipo kabisa katika akili yangu. Kiukweli.
Okay, anyway, tuachane na hayo mambo. Tutajadili siku nyingine. Tufanye ya maana kwanza.
Sawa, mimi nikuache basi dadangu. Kwa sababu rafiki yangu yupo huko anasubiri, nadhani huko nitamkuta ameshanuna sana.
Mbona mapema unaandaa chakula?
Wala usijali, nitakula tu nyumbani.
Okay, karibu.
Ah, sasa siwezi kula bila kuwa na rafiki yangu.
Okay, mimi sikutoi.
Haya.
Haya, karibu tena.
Ah, asante. Ndio la ya kulima hii ndugu yangu. Hatushindi na njia yako, tunapiga papai kwenda mbele. Hatuna ya msosi, unapiga papai.
Hivi Tutu. Yule dada alisema atakujulisha kama ameingiza hela siku mbili hizi.
Ndio, alisema atatuma.
Sasa mbona bado kimya?
Kuwa na subira ndugu yangu Kifundo. Wanasema ujue mambo mazuri hayataki haraka, unatakiwa mvumilivu.
Mimi nakwambia zile setting hutaki kuniamini. Wewe dada kwa tuseti tu.
Sio nakwambia.
Ah.
Wewe kuwa mvumilivu tu. Kwa nini unakosa uvumilivu?
Mimi matapeli nawajua. Matapeli ndio hivyo sound zao hivyo. Angekuwa mtu akutoa angetoa hata siku ile ile.
Mimi
Sio masuala ya account si nini, ile kupotezeana muda. Umeona? Wewe mimi naona basi siku inaisha. Kesho asubuhi pakiamka, Karume tukapointi kazi tuingie barabarani.
nimeshakuzoea. Kwa hata tuende mzigoni.
Eh, sasa unakuwa unafanya nini sasa?
Aende mzigoni nani saizi?
Ah.
Ya we. Nisifanye ujinga. Message imeingia. Watu hoyo. Hii hapa message. Katumia sasa hivi yani. Pesa imeshaingia kwenye akaunti. Sasa kuna nini tena hapo? Tatizo lako ndugu yangu Kifundo ni mbishi mbishi mbishi. Alafu hauna subira. Wanakwambia subira yavuta heri. He.
Unaweka gani kama kwenye account? Ah. Haya bwana. Hii message katuma yeye. Umehakikisha mzigo upo?
Unaona biashara mitandao. Unaona biashara mitandao, si ndio? Ndio utengeneza mitandao unabishana nayo.
Ah, na wake kina Delila walimpoza Samsoni hapa.
Ah. Wewe endelea kula mapapai bwana wewe.
Kwa hiyo ndugu yangu umeniita kuja kuwasha masigara yako, si ndio? Yaani unawasha, unavuta mamoshi na mimi navuta mamoshi. Eh? Hivi ndugu yangu hizo sigara zinakusaidia kitu gani?
Basi umeridhika.
Hebu niambie ulichonitia bana. Ndio.
Hivi Tutu. Hiyo mwanamke anatafuta nini sisi?
Kwani kuna nini?
Hii dunia ya leo mtu anakuja anakupa pesa kama vile bila sababu ya msingi. Eti tu nahitaji kuwasaidia kutoka moyoni. Dunia imeharibika. Viungo dili siku hizi.
Ah, wasiwasi wako ndugu yangu. Sure nakwambia. Sasa sijajua wewe ndugu yangu Kifundo unataka maisha gani?
Yaani ni heri niwe na wasiwasi. Na tena wasiwasi ninao mwingi. Kwa sababu najionea watu wanatolewa mavyombo manini, kwa sababu sasa hivi mtu pesa kukupa lazima uwe na hati ya nyumba au kiwanja au gari au nini, ndio mtu akupe hela kama zile. Ila sisi sura zetu tu mtu anakupa hela. Dunia ya sasa. Ah, wewe wasiwasi ni
Sawa Kifundo, mtu sikatarajia kutusaidia. Wewe unataka maisha gani? Haumozoea maisha ambayo tunaishi maskini ya Mungu. Mtu anatoka kwenye umaskini anatupeleka katika utajiri, unaanza kulalamika. Sasa sijajua ni maisha gani ambayo unayataka. Poa, tuachane na mambo atajadili siku nyingine.
Hata mimi naona siku nyingine. Lakini kaa ulitambue. Yule dada alikupointi wewe, sio mimi. Inayotokea naanza na wewe. Mimi masuala ya kuliwa washeli sitaki.
Wewe ushaanza matusi hayo.
Ah, soma matusi ndio unachoendea.
Hayo matusi hayo.
Yule mwanamke huwezi kujua nyuma kuna nani.
Mary.
Kifundo. Kifundo umebadilika. Umependeza.
Nashukuru. Ni miaka mingi sana Mary.
Vipi Etutu yuko wapi?
Tutu yupo. Yupo na maisha yake, yupo na mke wake pamoja na mtoto. Yupo anawasaidia, mambo yanaenda. Nipe hata kikombe kimoja basi nikuungishe. Usilie baba.
Natamani nikamuone hata Etutu.
Usilie.
Naomba unipeleke niende nikamuone.
Kupeleka kwa Itutu itakuwa ngumu sana.
Naomba japo mwite hata sehemu nipate kumuona.
Unanitia kwenye majaribu Mary. Tutu sasa hivi ana furaha na familia yake. Kuanza kukupeleka
Naomba unisaidie Kifundo. Niende hata nikamuombe msamaha.
usilie, nyamaza basi.
Kifundo, naomba unisaidie nikamuone tu.
Basi poa. Mimi nitakusaidia. Nahisi zunguka zunguka kwanza, alafu baadaye uje kufuata kikombe chako hichi. Naweza nikawa nimeshafunga. Unajua hii biashara yetu. Na yeye mara nyingi sio mjaji sana wa hapa. Kwa hiyo
Kwa hiyo pia ni ofisi yenu.
hii ni ofisi yetu. Ndio tupo hapa. Kwa hiyo kwenye saa 11 ndo nafunga. Kwa hiyo zunguka zunguka, mimi nitakuwa tayari.